بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، خلاصة خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه وسيرته. Huu ni ufupisho wa khilafa ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na ufupisho wa sira yake. Abu Bakr huwa Abdullah ibn Abi Quhafa, ولد بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسنتين وأشهر. Abu Bakr yeye ni Abdullah ibn Quhafa, alizaliwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa miaka miwili na miezi. Mumtaza bisuhulati wa husni almuashara, alipambanuka, yani alisifika kwa sifa za uwepesi, yani ulaini, na uzuri wa matangamano, yani kutangamana na watu na kukaa na watu, wa lutfi almujalasa, na upole katika kukaa na watu. Washtaghala bitijara, na alijishughulisha na biashara. Wasahiba an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qabla al-bi'tha, na alisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume. Walamma bu'itha sallallahu alaihi wasallam, na wakati alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Abu Bakr awwala man amana bihi min ar-rijali, alikuwa Abu Bakri ndiye wa mwanzo aliyemwamini yeye katika wanaume. Hatujasoma hapo eh? Wadaa asdiqaahu ila alislam, na akawalingania marafiki zake kwenye Uislamu. Wakana yashtari alabida almu'minin, na alikuwa anawanunua watumwa waumini. Wayatiquhum fi sabilillah, na anawaacha huru wao katika njia ya Allah, yani kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta radhi ya Allah. Haya yote tunayosoma tayari tushayasoma, ni ufupisho tu, kwa hiyo hatutatoa maelezo, maelezo tayari yashatangulia. Walamma hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rafaqahu wa sahibahu fi ghazawatihi, na wakati alipohama Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, rafaqahu, alimfanya rafiki yani, wasahibahu, na alisuhubiana na yeye, fi ghazawatihi, katika vita vyake, wadafa anhu, na alimtetea, wa hajja bilmuslimina fi sanati tasi'a, na akahiji kuwaongoza Waislamu katika mwaka wa 9. Katika haji ya mwaka wa 9 aliyeongoza ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa salla bihim, na aliwaswalisha wao Waislamu. Lamma maridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipoumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipokuwa mgonjwa aliwaamrisha kwamba mwambieni Abu Bakar awaswalishe watu, muru Aba Bakr yusalli bin nas. Walamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jazi'a an-nas lifiraqi, na wakati alipofariki Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam walifadhaika watu kwa sababu ya kufarikiana naye. Fakana Abu Bakr radhiyallahu anhu ajladahum, na akawa na alikuwa Abu Bakr radhiyallahu anhu ndiye mvumilivu wao zaidi.
Fattakhadhuhu qudwatan fi sabri wathabat, wakamfanya yeye ndiye kiigizo katika subra na kuthibiti. Wajtamaa al-ansaru ba'da wafatihi sallallahu alayhi wasallama, na walikusanyika ansar baada ya kifo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi saqifati Bani Sa'ida, katika saqifa ya Bani Sa'ida, katika ukumbi wa Bani Sa'ida, limubayaati Sa'd ibn Ubada, kwa ajili ya kumpa bai'a Sa'd ibn Ubada. Kulikuwa na Sa'd ibn Ubada na Sa'd ibn Muadh. Sa'd ibn Muadh alifariki baada ya tukio la Quraidha. Huyo alifariki mwanzo mwanzo. Tukio la Quraidha lilifuatia tukio la Ahzab. Baada ya vita vya Khandaq ikafuatia, manake alijeruhiwa Sa'd bin Muadh majeraha makubwa, lakini alishiriki katika vita vya Bani Quraidha na yeye ndiye aliwahukumu Bani Quraidha. Sasa huyu ni Sa'd bin Ubada. Sa'd yule ndiye ambaye ihtaza arshu arrahmani limautihi, ilitingishika arshi ya Allah mwingi wa rehma kwa sababu ya kifo chake. Huyu ni Sa'd bin Ubada radiyallahu ta'ala anhuma. Fa asra'a almuhajiruna ila as-saqifa, wakenda haraka muhajiruna mpaka kwenye Saqifa. Yataqaddamuhum Abu Bakr wa Umar wa Abu Ubaida, anawatangulia wao, anawatangulia mbele wao Abu Bakr na Umar na Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, Amir ibn al-Jarrah radiyallahu ta'ala anhum. وبعد جدال بين المهاجرين والأنصار، بعد جدال، بعد majadiliano بين المهاجرين والأنصار، تكلم أبو بكر رضي الله عنه فبين فضل قريش. Akazungumza Abu Bakr radhiyallahu anhu na akabainisha fadhila za Makuraish. Waqala lil ansar, na akasema kuwaambia Ansari, raditu lakum ahada hadhaini ar-rajulayn, yani Umar ibn al-Khattab wa Aba Ubaidata radhiyallahu anhuma. Akasema kuwaambia Ansari, nimeridhia kwenu nyinyi mmoja ya hawa watu wawili, yani Umar ibn al-Khattab na Abu Ubaida, chagueni mmoja katika hawa mabwana wawili. Fabayaahu Umar, akampa bai'a yeye Abu Bakar, yani Abu Bakar akapewa bai'a na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Watabi'ahu al-hadirun, na wakamfuatishia yeye waliohudhuria. Thumma dakhala al-masjida fabaya'ahu an-nas, kisha akaingia msikitini wakampa bai'a yeye watu wakaja kumpa bai'a. Wao hawakukusudia kufanya kwamba Saqifa ndio mahali pa kuchaguana. Haya tulieleza katika darasa zilizopita kwamba Saqifa ni mahali ambapo watu wa Madina kikawaida yao hukusanyika hapo kwa ajili ya mambo yao kabla ya kuja Mtume swalla sallam na baada, bali hata Mtume swalla sallam alishawahi kukaa na kuzungumza na watu katika sehemu ya Saqifa. Tunaposema ukumbi wa Saqifa haina maana kwamba ni ukumbi wa disco au ni sehemu ya fujuri na alkhana walkhalaa, la. Kwa hiyo wana kawaida walikuwa kukutana mahali hapo. Kwa hiyo alipofariki Mtume swalla sallam, wenyeji wa pale, wakazi wa mji ule wakakusanyika pale. Kwa hiyo ilipokuwa kwa maudhui inayozungumzwa hapo ni maudhui ya khilafa, nani atakuwa khalifa baada ya kifo cha Mtume swalla sallam, ndipo wakaingia hawa muhajirun, Abu Bakr na Umar na Abu Ubaida radhiyallahu anhum. Yakapita yaliyopita, yakatokea hapo kwa Saqifa mpaka kuchaguliwa Abu Bakr. Lakini kwa kuwa kadhia kama hizi kubwa lazima washirikishwe Waislamu, waambiwe Waislamu, ikaletwa msikitini, ndio akaingia Abu Bakar msikitini, akaelezea yaliyojiri, watu wakampa bai'a, wakamkubali. Wa awwalu amalin badaa bihi Abu Bakr radhiyallahu anhu tasyiru jaishi Usama, na amali ya mwanzo na ya mwanzo katika amali aliyoanza nazo, aliyoanza kwayo Abu Bakr radhiyallahu anhu ni kulipeleka jeshi la Usama, alladhi ambalo jahazahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama qabla wafatihi, aliliandaa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kabla ya kifo chake. Lighazwi atrafi shami fashayyahu binafsihi, kwa ajili ya kwenda kushambulia ncha au pambizo za Shamu, na akalisindikiza yeye mwenyewe. Fasara aljaishu ila Ubna warajaa dhafira, likenda jeshi mpaka likafika Ubna, likafika mahali panapoitwa Ubna, na likarudi jeshi hilo hali ya kuwa lenye kushinda. Wartadda mu'dhamu alqabaili, na yalirtadi au ilirtadi sehemu kubwa ya makabila, yani makabila ya Waarabu wengi, makabila mengi yalirtadi, wakabakia watu wa Makka na Madina na baadhi ya miji. Nasema walam yabqa baada wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yabqa illa ahlu makkah wal madinati wa qalilun min ghairihim, na hawakubakia isipokuwa watu wa Makka na Madina na wachache katika wasiokuwa hao. Fajahaza Abu Bakr aljuyusha, akaandaa Abu Bakr radhiyallahu anhu majeshi. Faqatalathum, yakawapiga wao hayo majeshi. Wantasarat alaihim, na yakashinda juu yao, yani yakapata nusura majeshi yaliyoandaa Abu Bakr. Wa fi sanati athaniyata ashara tajahaza Abu Bakr radhiyallahu anhu jaishaini lifathi al-Iraqi, na katika mwaka wa 12 aliandaa Abu Bakr radhiyallahu anhu majeshi mawili au vikosi viwili vya jeshi kwa ajili ya kuifungua Iraq, biqiyadati Khalid ibn al-Walid, kwa uongozi wa Khalid ibn al-Walid. Wa amarahu bifathi al-junubi, na akamwamrisha yeye kufungua sehemu ya kusini. Wathani, na jeshi la pili, biqiyadati Iyad ibn Ghunm, ni kwa uongozi wa Iyad ibn Ghunm. Wa amarahu bifathi ash-shamal, na akamwamrisha yeye kufungua upande wa kaskazini. Fasara Khalid wa qabala jaish al-Furs, akaenda Khalid na akakabiliana na jeshi la Wafursi. Wa qatala Hurmuz qaidahum, na akamuua Hurmuz kiongozi wao wa Fursi. Wa dhalla sanatan wa shahraini, na akaendelea kuwa huko mwaka mmoja na miezi miwili. Iftataha fiha kathiran min buldani al-Furs, akaifungua katika kipindi hicho, katika muda huo mingi katika miji ya Wafursi. Ahamuha al-Hiratu, ulio muhimu zaidi katika miji hiyo ni Al-Hira. Wakati wa Al-Hira ndio asima ya Iraq, ndio mji mkuu wa Iraq kabla ya kujengwa Baghdad. Thumma sara bijaishihi ila shimali al-Iraq au ila shamali al-Iraq, kisha akaenda na jeshi lake mpaka akafika kaskazini mwa Iraqi. Fasaada Iyad ibn Ghunm ala al-fath, akamsaidia Iyad bin Ghunm juu ya kufungua miji, akatoa msaada wake pia. Wa fi sanati thalithata asharata min al-hijra jahaza Abu Bakr radhiyallahu anhu arba'ata juyushin lifathi ash-Sham, na katika mwaka wa 13 kutoka hijra aliandaa Abu Bakr radhiyallahu anhu majeshi matatu kwa ajili ya kuifungua Sham. Fajamaa Hiraqlu maliku Rumi aljuyusha lisaddiha, akakusanya Hirakli mfalme wa Warumi majeshi kwa ajili ya kulizuia jeshi la Waislamu au majeshi ya Waislamu, lisaddi hadhihi aljuyush alarb'a. Fajtamaa almuslimuna fi al-Yarmuk, wakakusanyika Waislamu sehemu za Yarmuk. Watalabu min Abi Bakr almadad, na wakataka kutoka kwa Abu Bakr radhiyallahu anhu msaada waongezewe mwingine. Fa arsala ilayhim Khalid ibn al-Walid, akawapelekea wao Khalid ibn al-Walid. Falamma wasala ila al-Yarmuk wa ma'ahu 10,000 arada al-muslimuna qital ar-Rum mutafarriqin, wakati alipofika al-Yarmuk na hali ya kuwa pamoja na yeye watu 10,000, walitaka Waislamu kupigana na Warumi hali ya kufarikiana, ni vikundi vikundi, hao na kiongozi wao na wale kiongozi wao, mutafarriqina. Fanasahahum wa bayyana lahum, Akawanasihi wao na akawabainishia anna an-nasra yatawaqqafu ala ittihadi, kwamba nusra na ushindi unasangaa juu ya kuwa kitu kimoja, yani umesimama umetawakaf kwamba watu wawe kitu kimoja ndio utapata ushindi. Fasallamuhu qiyadata aljaysh, wakamsalimishia yeye uongozi wa jeshi, yani wakampa yeye uongozi wa jeshi. Fahajama ala rumi, akawashambulia Warumi, hatta hazamahum, mpaka akawashinda wao. Waqatala minhum alulufa, na akaua katika wao maelfu. Waqutila min almuslimina 3000, na wakauawa katika Waislamu watu 3000, maana watu wengi, ikiwa wale ulufu na hawa watu 3000, mahali panapokufa watu 3000 ni watu wengi sana. Kwa hiyo wale walikuwa ni maradufu yao sasa upande wa makufar. Minhum Ikrimatu ibn Abi Jahl, miongoni mwa hao waliouawa katika Uislamu ni Ikrima ibn Abi Jahl. Wa fi athnai alqitali warada kitabu min almadinati fi wafati Abi Bakr, na katika katikati ya vita ilikuja barua kutoka kwa Madina kwa ajili ya kifo cha Abu Bakr radhiallahu anhu, kwamba Abu Bakr amekufa, khalifa wa Uislamu, khalifa wa kwanza. Wa khilafati Umar, na kuelezea ukhalifa wa Umar kwamba sasa khalifa ni Umar. Wa azli Khalid, na kumuuzulu Khalid ibn al-Walid. Wa tawliyati Abi Ubaidata, na kumtawalishia Abu Ubaida kwamba ndiye awe ni kamanda na kiongozi wa jeshi. Fakatama al-khabara, wakaificha khabar. Fakatama wawili, kwa fakatama al-khabara, wakaificha khabari hatta tamma an-nasr, mpaka ikatimia nusra. Walamma marida Abu Bakr radhiyallahu anhu, na alipoumwa Abu Bakr radhiyallahu anhu, istashara as-sahabata fi istikhlafi Umar radhiyallahu anhu, aliwataka ushauri masahaba kuhusu kumweka khalifa Abu Umar radhiyallahu anhu, kwamba Abu Bakar ataka kumweka khalifa naye ni Umar, kwa akawataka ushauri. Faasharu alayhi bitawliyatihi, wakampa ishara juu yake ya kumtawalisha yeye. Fakataba lahu ahdan bil khilafa, akamwandikia yeye mkataba wa ukhalifa. Thumma tuwfiya sanata 13 min alhijra, kisha akafariki mwaka wa 13 kutoka hijra. Wadufina bijiwari nabii sallallahu alaihi wasallam, na akazikwa jirani na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa muddatu khilafatihi sanatani wa ashru layalin, na muda wa ukhalifa wake ni miaka miwili na nyusiku 10. Wa umruhu 63 sana, na umri wake ni miaka 63. Tulisema mwaka mmoja na miaka miwili na miezi mingapi? Miaka miwili na miezi miwili na siku 10 ndio sawa sawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.